DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni Jumatatu nyingine msikilizaji, nikitumai kwamba umeamka salama. Ninakukaribisha katika matangazo haya. Jina langu ni Silvia Mwehozi.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhutasari wake. Msomaji ni Silvia Mwehozi. Rais wa Marekani Donald Trump asema Washington inapiga hatua katika mazungumzo yake ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na mpinzani wake mkuu Friedrich Merz wachuana vikali katika mdahalo kuelekea uchaguzi. Na wanajeshi wapatao 75 wa Kongo watapandishwa kizimbani kwa kukimbia mapigano baada ya waasi wa M23 kusonga mbele. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anaamini kwamba Washington inapiga hatua katika mazungumzo yake ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraini, lakini amekataa kutoa maelezo kuhusu mawasiliano yoyote aliyoyafanya na rais wa Urusi Vladimir Putin. Akizungumza na waandishi wa habari ndani ya ndege ya Air Force One wakati akielekea katika mchezo wa Super Bowl, Trump alidokeza kuwa yeye na Putin walikuwa wakiwasiliana. Alipoulizwa kama amefanya mazungumzo na Putin tangu awe raisi au kabla, Trump alikiri kwamba amekuwa na mawasiliano na anatarajia kufanya mazungumzo zaidi. Aidha, Rais Trump ameongeza kuwa Marekani inawasiliana na pande zote mbili za Urusi na Ukraine. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kutoka chama cha SPD na mpinzani wake mkuu Friedrich Merz kutoka kambi ya kihafidhina ya vyama vya CDU CSU wamekabiliana jana katika mdahalo wa moja kwa moja kwa njia ya televisheni kabla ya uchaguzi wa Februari 23. Scholz amemshutumu Merz kwa kuvunja kauli yake baada ya kukubali kuungwa mkono na chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha AfD wakati akishinikiza pendekezo la kupinga uhamiaji kupitia bunge. Kwa upande wake, Merz amesisitiza kwamba chama chake cha Christian Democratic Union CDU na washirika wao wa Bavaria CSU, iwapo watashinda uchaguzi, hawatashirikiana au kutawala na AfD inayopinga wahamiaji. Wagombea hao wawili walichuana kuhusu masuala ya uchumi, sera za kigeni, matumizi ya ulinzi na jinsi Berlin inapaswa kukabiliana na rais wa Marekani Donald Trump. Kinshasa. Wanajeshi 75 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watapandishwa kizimbani leo kwa kukimbia mapigano baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kusonga mbele katika jimbo la mashariki la Kivu Kusini. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi ilisema kuwa askari hao pia wanashtakiwa kwa vurugu dhidi ya raia ikiwamo mauaji, ubakaji, uporaji na uasi. Wanajeshi hao walikamatwa kwa kukimbia mapigano baada ya kushikiliwa kwa mji wa Nyabibwe. Umoja wa Mataifa umeripoti ukiukwaji mkubwa ikiwemo unyongaji, ubakaji wa magenge na utumwa wa kingono. Katika hatua za kujaribu kutatua mgogoro huo wa mashariki mwa Kongo, viongozi wa Afrika walikutana mwishoni mwa juma jijini Dar es Salaam, Tanzania, katika mkutano wa kilele na kuzitaka pande zote kufanya mazungumzo ya moja kwa moja. Serikali ya Kongo ilisema jana Jumapili kwamba imezingatia maamuzi yaliyopitishwa wakati wa mkutano huo. Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekosoa ushirikiano wa kiusalama kati ya Marekani, Korea Kusini na Japan, akisema ni kitisho kikubwa kwa nchi yake na kuapa kuimarisha zaidi mpango wake wa silaha za nyuklia. Katika hotuba yake ya kuadhimisha miaka 77 ya kuanzishwa kwa jeshi la wananchi wa Korea mwishoni mwa juma hili, Kim alisema ushirikiano huo wa kiusalama wa nchi tatu ulianzishwa chini ya njama ya Marekani ya kuunda kambi ya kijeshi ya kikanda kama ile ya jumuiya ya NATO. Ameongeza kusema ushirikiano huo unaibua ukosefu wa usawa wa kijeshi kwenye rasi ya Korea na ni changamoto kubwa kwa usalama wa nchi yake. Rais wa Marekani Donald Trump alidokeza juu ya kutaka kufanya mazungumzo Na Kim, huku akijivunia mkutano baina yao wakati wa muhula wake wa kwanza. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Khartoum. Vyanzo vya kijeshi nchini Sudani vimeeleza kuwa serikali mpya inatarajiwa kuundwa baada ya kudhibitiwa kikamilifu kwa mji mkuu wa Khartoum, vikikariri taarifa iliyotolewa siku moja kabla na mkuu wa kijeshi Abdel Fattah al-Burhan. Burhan aliuambia mkutano wa wanasiasa wanaoegemea jeshi katika ngome ya kijeshi huko Port Sudan siku ya Jumamosi kwamba serikali mpya ya muda au serikali ya wakati wa vita itakayoundwa itasaidia kukamilisha malengo ya kijeshi yaliyosalia ya kuikomboa Sudani kutoka kwa waasi. Jeshi la Sudani ambalo limekuwa katika vita na wanamgambo wa RSF limepata mafanikio katika wiki za hivi karibuni kuelekea mji mkuu wa Khartoum pamoja na maeneo mengine. Vikosi vya RSF vimerudi nyuma vikizidiwa nguvu na uwezo wa anga wa jeshi uliopanuliwa na safu za ardhini. Umoja wa Mataifa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekaribisha kuundwa kwa serikali mpya nchini Lebanon na kuthibitisha kujitolea kwa jumuiya ya kimataifa katika uadilifu wa maeneo, mamlaka na uhuru wa kisiasa wa nchi hiyo. Msemaji wake Stephane Dujarric amesema kuwa Umoja wa Mataifa unatarajia kufanya kazi kwa ushirikiano na serikali mpya ikiwa ni pamoja na uimarishaji wa usitishaji mapigano. Dujarric alikuwa akizungumzia makubaliano kati ya Lebanoni na Israeli yaliyotiwa saini Novemba 27, huku jeshi la Beiruti likitarajiwa kutumwa kusini mwa nchi hiyo pamoja na walinda amani wa Umoja wa Mataifa, huku Israeli ikijiondoa katika maeneo hayo kwa muda wa siku 60. Waziri mkuu mpya Nawaf Salam sasa anakabiliwa na kibarua kigumu cha kusimamia usitishaji mapigano ulio dhaifu wa Israeli na kundi la Hezbollah na kuijenga upya nchi hiyo. Na hatimaye ni Windhoek. Salamu za pole zimeendelea kumiminika kufuatia kifo cha rais wa kwanza wa Namibia Sam Nujoma ambaye pia anatambuliwa kuwa baba wa taifa hilo. Sam Nujoma ambaye aliongoza vita vya miongo mitatu vya kupigania uhuru wa Namibia kutoka kwa utawala wa kibaguzi wa Afrika Kusini amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemtaja Nujoma kwamba alikuwa na msukumo mkubwa katika mapambano ya ukombozi wa nchi yake dhidi ya utawala wa wazungu wachache. Mfalme Charles wa Uingereza ni miongoni mwa viongozi walioomboleza kifo cha Nujoma, akimwelezea kama mtu aliyekuwa na dhamira ya maisha ya uhuru na demokrasia na kwamba mchango wake utakumbukwa. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW.